Sasa ukistaajabu ya Musa basi utayashuhudia ya Fahyvanny, mzazi mwenzake msanii anayejulikana kwa jina la Rayvanny ambaye ni CEO wa Next Level Music na CEO wa Havana TZ. Huu ni mgahawa ambao Rayvanny aliweza kututambulisha hapo way back, tunafahamu hilo. Lakini bwana, leo kwenye pitapita zangu niliweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada Fahyvanny, nikaamua kutembelea kwenye Insta story yake kufahamu nini ambacho atakuwa ameposti ama kutuwekea huko. Bwana, kwenye kuchungulia nikakuta kwamba ndugu yetu yupo kwenye mgahawa wa baba watoto wake unaojulikana kwa jina la Havana TZ. Sasa Fahyvanny kwanza alijisnap kupitia simu yake akiwa ameshika glass ambayo ndani kuna vitu vitamu vitamu, yani makumeli kumeli yale, udambu udambu, mate umate, vitu kaa hizo, au sio bana? Sasa aliweza kujisnap na tuliona hiyo picha. Mbali na hapo, kuna video ambazo zinamuonesha akiwa kwenye huo mgahawa akienjoy kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia sasa wanazengo wakaweza kuunganisha dot. Kuna video ambayo sijafahamu hii video ina muda gani, ila alionekana Fahyvanny na mtoto wao Jaydan pamoja na mzazi mwenzake Rayvanny wakiwa hapo hapo Havana wakienjoy. Na hisi ilikuwa ni siku ya birthday ya Jaydan. Sasa wakaamua kushow love, wakaamua kuenjoy kwa sababu hawa ni wazazi, na siku zote watu ambao wameweza kupata mtoto hawawezi kutengana, kwa sababu mtoto siku zote ndo anaunganisha familia na anawaunganisha wazazi. Kwa hiyo hata kama mtakuwa mmeachana, lazima mtapigiana simu, bwana huyo jamaa anaendeleaje huko, na yeye atakujibu kwamba huyu jamaa bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo yale mawasiliano yataendelea kuwepo kwa sababu mna mtoto. Sasa kuna wanazengo ambao wanadai kwamba penzi hili bwana huenda likawa limerudi tena upya, yani penzi likawa on fire right now, kwa sababu kwa vitu ambavyo vinavyoendelea baina ya watu wawili, wanazengo wakawa wanaunganisha doto, wanasema kwamba huenda bwana mchizi akawa amerudisha moyo nyuma na kumpiga chini Paula wa Kajala, na ameamua kurudi tena kwa mama watoto wake ambaye wameweza kupata wote mtoto wao wa kwanza kwa Fahyvanny pamoja na Rayvanny. Kwa hiyo hayo bwana ndo anaendelea huko sasa hivi kwenye peji tofauti tofauti za Wambea na peji za mitandao ya kijamii bwana. Hizi picha zinatembea sana, zina trend sana zikiwaonesha Fahyvanny pamoja na Rayvanny wakiwa kwa pamoja, lakini watu wanasema kwamba penzi bwana limerudi upya. New couple in town hivi sasa ni Fahyvanny pamoja na Rayvanny. Hayo ni maneno ya wanazengo, sio maneno yangu mimi Mswahili. Kwa hiyo bwana, kama usheshu ama wewe ni mtu wa mitandao ya kijamii, nafikiri kwamba utakuwa umeweza kuziona hizi video ambazo zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha maraia wakiwa pamoja. Watu wanauliza Fahyvanny alifuata nini kwenye ule mgahawa kwenda hata sehemu kujivinjali. Kwa hiyo wanazengo wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana, wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kuhusiana na picha ambazo Fahyvanny aliweza kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na wanazengo wakaamua kuunganisha dots na hizo picha zingine ambazo video clip ambayo inamuonesha Fahyvanny akiwa pamoja na Rayvanny pamoja na mtoto wao. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, ila muda umekuwa ni mchache kwa sababu natamani nikujuze vitu vingi, ila naona time inanitupa mkono. Kila nikiangalia mshale wa saa unaniambia kwamba Mswahili zimebaki sekunde kadhaa tu. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea sasa hivi jamani kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram huko, ukiingia Twitter, ukiingia Facebook, watu ni Fahyvanny na Rayvanny, Rayvanny na Fahyvanny, penzi limerudi tena, new couple in town ni Fahyvanny na Rayvanny. Hayo ni maneno tu ya maraia ama wanazengo ambao wamekuwa wakizungumza kila itwayo leo, kila sekunde, kila dakika ama kila masaa. So unalipi la kuniambia wewe msikizi wangu ambaye unasikiliza every day every time? Basi dondosha comment yako kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kutushare na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Ishara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamesubscribe kule YouTube, lakini ishara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wameweza kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. On the MRC right now, I'm got the name, nita Vida Mswahili, kuniita Mswazi ilikuwa vyedi zaidi ya hapo, lakini pia usisahau kunifollow kule Instagram, najulikana kama Vida Mswahili ama nini. Good day, ciao.